Haya, kwa kweli mimi nawaomba sana wote wananchi wa mkoa wa Shinyanga tujue kazi inayofanyika na awamu ya sita ni kazi nzuri na ni kazi ya kupongezwa. Sema sisi binadamu lazima tuongee, lazima tuongee, lakini pamoja na kuongea tunarudi na nyuma tunatizama maendeleo ni makubwa sana.
Sawa, nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa, na huko ndio nipo sasa hivi. Mimi kama nilivyosema mara ya kwanza, mimi ni mwenyekiti wa usalama barabarani RCA. Nachosema ni kwamba mpaka sasa hivi naomba sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga tujaribu sana kupaza sauti. Kupaza sauti maana yake ni nini? Unatoka hapa unakwenda Mbeya kupitia Tabora. Maana mabasi sasa hivi yanayoonekana sasa hivi yanapakia abiria ni kutoka hapa kwenda Mbeya. Umeona bwana, na kutoka Tabora kwenda Mbeya. Kule ndio kuna watu wanasimama. Nilikuwa naomba abiria au wananchi wa mkoa wa Shinyanga tujaribu kupaza sauti. Unapoona gari imepakia watu wamesimama, kuna namba za kupiga. Kwa mfano kama jana tulikuwa stendi ya Manyoni, mimi na RTO na wapiganaji wengine tulitoa namba za RPC pamoja na RTO Tanzania nzima, kwamba utapoona tu mwendo wa dereva, mwendo mbaya, mwendo sio mzuri, kauli ya mfanyakazi. Kwa mfano sasa hivi nikwambie neno moja, katika basi kuna wafanyakazi watatu, ni kondakta, dereva na taniboi. Lakini nashangaa watu binadamu abiria 60 wanashindwa kupaza sauti. Lakini gari inapotokea ajali ndio pale utaposikia kwamba dereva wetu tulianza kumuonya toka Singida. Kuna vyombo vya usalama, na bahati nzuri nashukuru sana RTO mkoa wa Shinyanga, kila siku yuko barabarani na kila wilaya wapo na kila kijiji wapo. Kwa nini usitoe taarifa ya uvunjifu wa amani? Mtu ka overtake kule mstari. Kwa mfano kuna mstari hizi unaona mheshimiwa mtangazaji, kuna mistari hii ya moja kwa moja hairuhusiwi ku overtake. Lakini unakuta basi inakuja ku overtake. Unaona bwana? Hayo wa pikipiki wa bodaboda naye ana overtake. Unaona bwana? Watu tunakaa kimya, tuzungumzi. Nilikuwa napenda sana tuzungumze, tupaze sauti na wazazi wa shule. Hizi shule ambazo zinazo kuwa zina magari za kupeleka wanafunzi. Wazazi tujaribu kukemea, kwani nimeshaona mabasi sasa hivi matatu mawili yanapakia watu paka wanabebana wale wanafunzi. Kwa nini wazazi wanatoa hela ya mtoto wao kwenda shule? Tunaomba hizi shule hizi ziweke mabasi ya kutosha. Umeona bwana? Na kingine jana niliona mimi jana nilitumiwa picha kutoka Arusha, askari wa Arusha sasa hivi amri ni moja. Unapokutoa exhaust ile ya kupiga kelele, ndugu mtangazaji, na hisi hiyo kitu unaiona. Yaani sasa hivi ni marufuku. Unapokamatwa unapelekwa polisi, polisi pale unafungia exhaust pale pale na kutoa zile taa zile ndogo ndogo, zile taa wanaweka siku hizi taa tudogo, yani wanatoa zile za original wanaweka tudogo. Kwa kweli ndio nilikuwa mimi nazungumza, tujaribu kupaza sauti, tukemee vitu viovu. Kingine ndugu mtangazaji, kinakela, unakuta bodaboda. Bodaboda tunasema ni wapiga kura wetu, lakini wapiga kura wetu tunakuja kuwaharibu sana kwa sababu ya hatuwakemei. Sasa hivi kwa mfano, wakati nakuja hapa nimekuta mimi bodaboda kapaki kune kona, tena sio mmoja wa saba wamepaki kune kona. Sasa ukishapaki kune kona, kuna tatizo linaweza kujitokeza pale pale tukaua watu. Kwa mfano juzi kuna ajali imetokea maeneo ya nani ya Songwe kule. Songwe wamekufa vijana watatu, walikuwa wamepakiana mshikaki, gari imefeli kawakuta na wale walikuwa wamepakia mshikaki. Nilikuwa naomba tujaribu sana. Kuna vitu vingine sio lazima uambiwe. Vitu vingine vinatoka kwenye kichwa chako mwenyewe kwamba hapa ni tatizo. Mimi ni hayo nilikuwa naomba sana watu wajaribu sana na kuwakumbusha kuvaa helmet, kofia ngumu, pamoja na abiria pamoja na dereva wake. Ndio ndugu mtangazaji.